Yes, Amplifier Clouds FM ndo hii hapa ambao unaisikiliza live. Mimi naitwa Frida Amani, niko na Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa pili wa Amplifier Clouds FM.
Hii ni official countdown ya Amplifier, mabwana na mabibi, wavulana kwa wasichana. Sauti hizi jioni ya leo ni za Frida Amani pamoja na Millard Ayo. Tunasikika kutokea Dar es Salaam 88.5 kukufikia popote ulipo. Salamu zenu tumeziona watu wa A-Town, Kijenge mpaka Ngulelo, Tengeru mpaka Katiti. Ni aje ni vipi Rock City pia mna share code na Arusha ni 88.1. Ilemela mpaka Pasiansi na area nyingine zote. Tukae kaa watu right now kwa ajili ya page namba 2. Mabibi na mabwana, sijui kama utakwenda kukiamini ambacho unakwenda kukisikia, lakini hicho ndio ukweli wenyewe. Umeshawahi kukutana na DJ ambaye haoni?
DJ haoni.
Yani DJ haoni.
Wow. Sijawahi kukutana naye lakini najiuliza pia inakuwaje.
Yani yes.
Kwa sababu see, you need to see the song you're playing.
Yeah. Ni sawa na anyway, japokuwa mifano ni tofauti, lakini lazima ikushtue.
Noma sana.
Ni sawa sana uambiwe dereva ambaye hana uwezo wa kuona.
Au hana miguu.
Kwa sababu ni miguu, angalau siku hizi nimeona wana mashine zile, wana chuma wanaweka, inakuwa nzuri tu, au anatumia mkono kupress nani mafuta. Nimeona kuna baadhi ya nchi wanazo.
Na hata kama haoni siku hizi kwa sababu kuna Tesla nini.
Sasa ndo mpaka Tesla.
Na Tanzania kuna Tesla.
Sema yeah, DJ imenifanya niwaze vitu vingi.
Na mimi pia.
Leo kwenye page 2, page namba 2 tumepiga story na kijana anaitwa Sharif ambaye ni muhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambaye alizaliwa mzima lakini akapata upofu kwa bahati mbaya mwaka 2012. Licha ya kupata upofu, kijana huyu maarufu kama DJ Sharif, moja ya ndoto zake ilikuwa ni kuwa DJ na mtangazaji. Kwa sasa Sharif ni DJ na mara kadhaa anapata shows katika kumbi za starehe. Huwezi kuamini. Sharif anasema akiwa anapiga mziki club hakuna mtu anayegundua kama yeye hana uwezo wa kuona. Yaani hakuna mtu ambaye anagundua kwamba DJ ni kipofu. Yes, na hicho kinampa faraja sana mashabiki zake wanapokuwa hawahisi utofauti wake. Man, anawezaje?
Changamoto yangu ya kutoona ilianza 2012, na hii ilitokana na, kwa maelezo ya daktari, nilielezwa kwamba retina zimeshindwa kufanya kazi. Retina ni mishipa midogo midogo ya macho ambayo inaweza kumfanya mtu kugeuka na kadhalika. Kwa hiyo mimi ya kwangu ilishindwa kufanya kazi. Yaani wakati nimezaliwa kuna kinyama kidogo fulani ambacho kilikuwa kwenye macho ndio kinafanya hizo zifanye kazi. Kwa hiyo akikuwa katika proper way au njia ya kawaida. Kwa hiyo na sisi tumechelewa kupata tiba, that's why ndio ikawa imenikuta hiyo situation ya kupoteza uoni. Utangazaji nimeanza baada ya kumaliza kidato cha 4 ndo nikaanza kufanya utangazaji, lakini DJ ulikuja baada ya kuanza kufika chuo. Field yangu ya kwanza mwaka wa pili, amini mwaka wa kwanza ndo nikawa nimeanza kufanya mambo ya DJ, kwa sababu nilienda kufanya field afu nikajikuta nafanya vipindi vya entertainment, afu kuna wakati hakuna mtu ambaye anaweza akanisaidia kupiga muziki. Kuna siku mtu ambaye anategemea kusaidia hawezi kuja, kwa hiyo nimeanza kujifunza DJ katika njia hiyo. DJ na utangazaji ni vitu ambavyo navipenda sana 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 sana. Yaani ni vitu ambavyo nafanya kwa kupenda tu, ukiachana na kipaji ambacho niko nacho. Bado labda inapotokea labda kuna event sana sana hizi marathon naweza nikaalikwa, lakini so serious per se ya bado. Kompyuta ina program maalum ambayo inakuwa inaongea, kwa unapochagua nyimbo nasikia, na hata nikiconnect na controller au mixer DJ nakuwa nasikia kile ambacho menu zote za kwenye DJ, lakini pia na muziki ambao naweza nikachagua. Kwa hiyo ndio inafanya kazi kwa mfumo huo, unakuwa nasikiliza kile ambacho kinazungumza, then I can play. Ni perfect, watu wanaweza kucheza muziki. Ni kuna sehemu nishaenda kupiga, yani watu wakawa wanaangalia wanacheza, lakini wakawa hawaamini kama sioni, kwa sababu muziki unakuwa ule ule katika quality ya juu na mixing, scratching na vitu vyote vinatokea. So it was wonderful to them. Changamoto ni vifaa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijapata mashine ya kwangu ya kufanyia kazi. Sasa kama una mashine, ina maana kila siku unapoenda kupiga sehemu unakuta mashine mpya.
ambapo inakuwa ina tatizo, yani ili iwe compatible na program zangu inachukua muda kufanikisha. Lakini pili ni specific employment, ajira rasmi, kwamba sasa na ajira naweza nikafanya kazi nikawa na uhakika wa kuendesha maisha yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi naishi kwa kupiga simu na wazazi kuwaomba kinachopatikana, na nipo Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam kuna maisha magumu sana, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yani I don't have any kind of direction on what to do. Napatikana Instagram, Facebook na Twitter kupitia DJ Sharif on the 1 and 2. Pale ukienda utakutana na kazi zangu na vitu vyote vinavyonihusu mimi vinapatikana pale.
Okay.
Ah, noma sana.
Hey, noma. Yeah, nimefurahi kitendo tu cha yeye kupata mtihani mkubwa wa kutokuona alafu akaendelea kupambania ndoto zake.
Yani
Hiyo ni courage ya hali ya juu sana.
noma sana. Aisee, Mungu amsaidie zaidi na zaidi.
Yeah man. Hiyo safi sana.
Yeah.
Anyway, mi mwenyewe nitamtafuta, itabidi nifanye naye interview, na najua pia tukishaifanya pia interview, najua Watanzania kama ambavyo wamekuwa wakifanya pia kwenye interviews nyingine watamchangia tu.
Naam.
Yeah, atapata mashine yake fresh na tutakaa kama watu.
Ah.
Sema natamani nimuulize pia selection ya nyimbo anaifanyaje.
Anafanyaje nini?
Yeah.
Yani.
Hii ni interview ambayo alifanya na producer wa Amplifier, Good Luck Standard. Yes, lakini tutakaa naye tu.
Ndio maana wanasemaga yani don't limit your mind kwamba I can't do this.
Yeah.
Kuna watu ambao hawana uwezo wa kufanya lakini wameamua kufanya na wanafanya.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. DJ Sharif.
Oh yeah.
Hii ni official countdown ya Amplifier, mabwana na mabibi, wavulana kwa wasichana, na mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani on your radio.